Mzuri, tuko na wewe tena leo. Habari ya wakati uliopita. Punga mkono, punga mkono. Wow, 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 wow. Nimefurahi kukuona leo tena. Nashukuru kwa namna ambavyo unafuatilia vipindi vyetu. Tuko na rafiki yako nani? Unaitwa nani? Mkumbushe mtoto jina lako.
Lusajo.
Lusajo. Tulianza somo letu lilikuwa linasema
MTOTO mchanga wa kiume.
Na fungu la ukariri, mtoto mzuri, unakumbusha? Unakumbuka? Hebu mkumbushe, mkumbushe mtoto.
Tafuteni lililo jema ninyi kwa nyinyi. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 15.
Ehe. Na ujumbe ulikuwa unasemaje?
Tunaweza kuwa karimu kwa watu wengine.
Tunaweza kuwa wakarimu kwa watu wengine. Tulimwona mwanamke mkarimu anamkaribisha Elisha nyumbani kwake, akampatia chakula, akamwambia mume wake tumjengee Elisha chumba kwa ajili ya kupumzikia akija kutusalimia. Sasa tulisema chumba cha Elisha kikawa kimekamilika. Sasa tunaendelea tulipoishia. Chumba cha Elisha kimekamilika. Yule mwanamke mkarimu alimwambiaje Elisha, Lusajo? Alimwambiaje Elisha? Alimwambia, karibu, hiki ni chumba kwa ajili yako. Elisha alishangaa, akasema, oh jamani, asante sana, umekuwa mkarimu sana kwangu. Mimi natamani nikufanyie jambo zuri. Yule mwanamke alisemaje?
Akamwambia,
Akasema, wala usijali Elisha, mimi sihitaji kitu chochote. Lakini mtumishi wa Elisha alijua kwamba yule mwanamke yule ana shida. Eti Lusajo akamwambiaje Elisha? Akasema huyu mwanamke ana nini?
ana shida,
Ana huzuni kwa sababu hana mtoto.
hana mtoto.
Mara nyingi anakuwa na huzuni. Elisha akasema kweli huyu mama hana mtoto. Kwa hiyo akamwambiaje yule mwanamke mkarimu? Mwambiaje?
Huyu mama,
Akamwambia wewe umekuwa
wewe umekuwa mkarimu sana, na mimi nataka nikufanyie jambo zuri.
jambo zuri. Kwa hiyo akamwambia nitamuomba nani?
Nitamwomba Mungu akupatie mtoto wa kiume ambaye utakuwa unampenda.
Mtoto gani? Mtoto wa kiume. Ehe, kwa akasema mwaka ujao utapata mtoto wako wa kiume. Basi Elisha huyo akaenda zake. Siku nyingine, siku zimepita, Elisha akaja akamtembelea yule mwanamke mkarimu. Kwani alikuwa na huzuni tena? Alikuwa na furaha kwa sababu alikuwa amepata mtoto gani?
Wa kiume.
Alikuwa amepata mtoto wa kiume. Anamwita Elisha. Hebu mwite Elisha. Elisha njoo.
Elisha njoo, njoo, jamani, mtoto wake Mungu ameleta mtoto.
Elisha njoo. Njoo muone mtoto wangu wa kiume. Mungu amenipatia mtoto wa kiume. Elisha akamchukua mtoto, akamkumbatia, akamrusha, akambusu.
Mrusha kambusi
Jamani, mwanamke amefurahi kwa sababu amepata mtoto gani?
wa kiume.
Unajua kwa nini Mungu alimpatia mtoto wa kiume? Eti mtoto mzuri. Unajua kwa nini yule mwanamke mkarimu alipewa mtoto? Kwa sababu na yeye alikuwa mkarimu. Tumesema ujumbe unasemaje? Tunaweza
Tunaweza kuwa karibu kwa watu wengine.
kwa watu wengine. Tunaweza kuwa wakarimu kwa watu wengine. Hata wewe unaweza kuwa mkarimu kwa watu wengine. Lusajo amesema unaweza kumgawia rafiki yako chapati, si ndio eh? Mandazi, kitu chako cha kuandikia shuleni unampatia, cha kuchezea unampatia, halafu unampatia kwa furaha. Unampatia kwa furaha mpaka rafiki yako anafurahi. Halafu unajua ukiwa mkarimu kwa rafiki yako, Mungu anafanya nini?
Anakubariki.
Oh, Mungu anakubariki. Kwa hiyo mtoto mzuri, usiache kuwa mkarimu kwa rafiki yako, kwa sababu Mungu atakubariki. Amina, mtoto mzuri.
Amina. Hapa
Somo letu limekwisha. Sasa tuimbe wimbo unaosema anipenda ni kweli, si ndio Lusajo? Ehe.
nipenda ni kweli Mungu wana ili sisi
Anipenda ni kweli, Mungu anena hili, sisi Linda si zito. Yesu Mwokozi ananipenda kweli, hupenda Mungu amesema. Oh, mtoto mzuri, tumefurahi sana kuwa nawe leo. Wakati mwingine tutakuja na somo lingine zuri kwa ajili yako. Usikose kutufuatilia mpaka wakati mwingine. Kwa heri. Sasa Lusajo, tuombe. Rafiki yetu Yesu, tunakushukuru, umetufundisha somo zuri kwamba tuwe wakarimu kwa rafiki zetu. Tusaidie na sisi tuwe wakarimu kwa rafiki zetu, maana umeahidi kutubariki. Mbariki mtoto mzuri anayetufuatilia huko nyumbani na kwingineko. Mpaka wakati ujao, tuonane tukiwa salama. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amina.
Basi mtoto mzuri, kwa heri.